Mechi ya mwisho ndio ilikuwa tupate mabao 6, ambao mechi ya mwisho kimahesabu yetu na kwa ratiba ni mechi ya tarehe 8 ya mwezi wa 3. Bahati mbaya watu wakala nyoya kwa kusingizia wazee wafupi na mbuzi. La sasa kipigo kimekuja kumwangikia Dodoma Jiji, tumemfanya vibaya. We are very happy.
Na mnawapa pole Dodoma kwa kipigo ambacho hawakustahili.
Tunawapa pole. Of course Dodoma na wenyewe wanastahili kwa sababu wana kamdomo.
Kamdomo.
Kumbe wana kamdomo.
Na sisi watu wenye kamdomo tukikutana nao tunawafanya vibaya. Watu ambao hawaheshimu ubora wetu hatuongei nao sana. Tukikutana nao tunawaadhibu, mnyama anasonga mbele.
Semaji Kibu Dennis magoli 2, asisti 2.
Ya, tunayo furaha kubwa sana hii leo Kibu Dennis Prosper mkandaji ametakata. Unajua Kibu kazi yake ni kufunga kwenye michuano ya kimataifa. Simba Sports Club tuna apply kitu kinachoitwa Division of Labor and Specialization. Mambo ya historia. Yeah!
Uko vizuri huko.
Mgawanyo wa kazi na kujikita kwenye sehemu moja. Kwa hiyo mgawanyo wa kazi ambao Kibu Dennis tumempatia ni kufunga kwenye michuano ya kimataifa. Sasa ukiangalia kalenda michuano ya kimataifa iko mbali kidogo. Tukamwambia Kibu, wakati tunajiandaa kutupeleka nusu finali, hebu kwanza funga na hapa kwenye ligi kuu ya NBC. Amefunga magoli 2, ametoa assist 2. Kusema kweli ni kiwango cha hali ya juu mno. Na mimi ni wape pongezi wale ambao wanatoa tuzo. Leo ilikuwa inachanganya nani apewe tuzo, eh?
Ya mchezaji bora.
Ukiangalia Kibu Dennis kafanya vizuri. Ukimwangalia